Sawa, Zuchu hongera sana.
Asante.
Mimi napenda nikiona msanii mkubwa kama wewe ukipata deals kubwa kama hizi hapa. Na kama umefuatilia interview ya Diamond Platnumz akiwa anafanya na Way Up ya Angel Yee, hujafuatilia, watu watakuwa wamekutagi sana.
Sifuatilii interview zake.
Ukipata muda baadaye.
I get 100 tags. I don't read tags. I don't go to tags. I have 7 million followers, kakaangu. Mimi natakiwa kuanzia asubuhi mpaka asubuhi ya kesho.
Mpaka kesho kutwa.
Interview za Diamond Platnumz sizifuatilii.
You don't watch. Kabisa.
Kwa hiyo wewe kama una swali lako, go direct to your question.
Sawa. Mashabiki zako wengi wanauliza ni kwa nini haikuwa rahisi kwa Mbosso na Zuchu kufanya collab akiwa WCB Wasafi. Yeah.
Jamani,
Tumalizane nao Zuchu wao kwa sababu nao.
kweli mambo mazuri hayataki haraka. Umezaliwa Tanzania kweli?
Watu wanasema ile ilikuwa bonus track lakini watu hawataki kuongelea.
Penzini nalinogesha, nampa mchichale, vinono vya kunenepesha, sambusa ya nyama tele.
Zuchu.
Baada ya hapo for your love. Au ile ilikuwa mimi na wewe? Maki, it doesn't make sense. Wewe ni mwandishi wa habari, you have to do your research before you come here.
Yes, I'm good. Na ndio maana nakuuliza hichi kitu Zuchu. Kwa nini watu
That is not a factual answer. That is not a factual question. Yaani hilo swali halipo kwenye facts.
naenda kwenye swali langu sasa.
Ama naongea uongo jamani?
Naenda kwenye swali langu. Naenda kwenye swali langu Zuchu.
Okay.
Urafiki wako wewe na Mbosso. Hatujaje kuona wewe ukimsifia Mbosso, always say kwamba Mbosso ni msanii mzuri, lakini kuna ile karibu ambayo tulikuwa tunakuona wewe na Divoice, wewe na Lava Lava, it's not the same kama ambavyo ulikuwa ukimwona Mbosso hatuoni kwenye maeneo mengi sana.
Wewe ushaniona mimi na msanii gani? Kwanza hebu tuanzie hapo.
Nazungumzia wasanii wa WCB.
Kama nani?
Wote Divoice. Yes.
Mimi na Lava Lava tuna ukaribu huo kwamba naenda kwake.
Sio sana.
Sasa kwa nini uniulizie yeye?
Matukio yako na Mbosso yalikuwa ni machache sana akiwa WCB.
You see, one thing about media za zetu, kuna kitu ambacho tena jana nimetoka kuongea na kakaangu mmoja anaitwa Rich Msafi. Kuna kitu ambacho negativity, yani nyinyi inawafeed, yani inawafurahisha to a point where kukiwa hakuna tatizo, you even come with a wrong fact kutengeneza tatizo. Mbosso is my brother. Mbosso ni msanii ambaye mimi sifanyi collab na wasanii wengi, but mimi na Mbosso tuna nyimbo hizo. Ashua ulikuwa ni bonus track, but bonus track is still my track, kakangu. One of the best songs. Sijui umenielewa. For Your Love was my song. Ashua ni wimbo wake ambao alinitunuku mimi. For Your Love was my song ambao nilimpa yeye. So that exchange does not come kama watu hampendani. Mbosso is my brother. And there's nothing kama hiko. Kwa sababu kwanza sijawahi hata kusikia swali kama lako kokote, na kwa jinsi wa Tanzania wa blog wa Mbeya hilo swali ningekuwa nalipata toka sijui nini. We are just not, we don't hang out together. Hata kipindi tuko kwenye label pamoja, tulikuwa tunakutanishwa kwenye matukio na studios. I don't go to his house, he doesn't come to my house. Lakini mimi nishafanya shughuli pale nyumbani, Mbosso akaja. Sasa wewe unaongelea mahusiano gani ambayo yameharibika? Mimi hicho ndo ambacho sikielewi. So there is no problem and don't create it. It's not there.
Okay, fine. Sawa.
Kaka, hapo swali lako.
Bwana, mimi naitwa Gadizo, natokea Global TV.
Yeah.
Nikupongeze, actually watu wengi wameshakupongeza, lakini swali langu ni kwamba wakati dada yako Nandy anaingia kwenye mahusiano, lakini baadaye anabahatika kupata mtoto, kuna watu like walikuwa wanamuongelea vibaya, like hawezi kufit kwenye muziki tena, na hizo comments zilikuwepo.
Yeah. Why?
Natamani kupata mtazamo wako kuhusiana na unaamini nini kwamba ukipata ujauzito still wewe ni msanii, kuna chochote kinaweza kikawa kinapungua? Kwa sababu tumeona pia record label kama Roc Nation imefanya hivyo kwa msanii kutoka Nigeria. Kuna hizo tetesi kwamba hatakiwi kupata ujauzito au kuonekana na kwenye mahusiano ya aina yoyote. Natamani kupata take yako kuhusiana na hili.
So hapo swali ni kwamba watu walivyomwambia Nandy, do I think it's sahihi ama sio, ama what is the question?
Nachotamani kufahamu kwamba unaamini kwamba ukipata mtoto yeah.
Kwa msanii wa kike akipata mtoto anakuwa hafit kwenye nafasi. So I will mention a couple people including my mom. Mamangu mimi, tusikilizane kidogo samahani. Mamangu mimi ni moja kati ya wakongwe wachache ambao wame stand out kwenye taarabu Akiwa tayari ameshatuzaa watoto wake wote wanne. Na kipindi kile mnamjua nyinyi Khadija Kopa watoka Y2K, sisi wote tushazaliwa. So that question really ni watu ambao wanapenda kuproject uoga kwa wanawake na kutaka kuwarudisha nyuma kwenye ngazi ya kifamilia. Tiwa Savage ni msanii ambaye yuko very successful, lakini amezaa, hajazaa, amezaa. Cardi B ana watoto watatu. Sasa hivi albamu yake hajatoa album for 7 years, lakini bado ameweza ku maintain status. Sasa hizi ni rapper wa pili duniani wa kike mwenye hela nyingi zaidi. So I feel like ni mtu tu na namna unavyocheza karata zako, and so far Nandy is doing so good. She's doing very well. Kwanza mi naona hata namshangaa na superpower gani ameweza kujuggle yeye kuwa mke na kuwa mama na kuwa msanii. Mimi sijawahi kuona show Nandy ameshindwa kuhudhuria kwa sababu eti mtoto analia. Hatujawahi kusikia au kuna mtu yote ashawahi kusikia. So she's doing really well. Ila tu ni taswira za watu na watu wanapenda kuproject fears kwenye maisha ya watu, especially wanawake, kutaka kuwarudisha nyuma kwenda kupursue level, ngazi ya kifamilia, which I feel like kwa binadamu yoyote family is also important. So siamini kwamba eti kuzaa kunarudisha nyuma au sijui Ira amepewa hiyo mkataba. Kwanza ni kama ulivyosema ni tetesi, we don't know if it's true. Na internet, mimi na wewe tunajua kama internet inaweza kuzua vitu vingi vikubwa ambavyo sometimes hata havipo. So yeah, that's what I feel. Mimi ndo msanii wa kwanza tuseme ambaye toka natolewa mimi hata ile EP yangu ya kwanza ambao watu wanasema si tushakuzoea kule, nilitukanwa nikaambiwa naimba taarabu, hadi wasanii wakubwa wengine walikuwa wanasema hivyo, kwamba mtu mwenyewe anaimba taarabu, but I made the taarab sound look cool and nice to a point where today wasichana wengine wanaona kama Baibuda is the style of the market. Kwa hiyo siogopi kubadilika kwa sababu kwanza mimi nimetokea kwenye nyumba ya wanamuziki. Nimemwona mama yangu akibadilisha badilisha sound every now and then, and that is how an artist hauzoeleki na mashabiki wako. So to me, kubadilisha sound na kupokea negative comments sio challenge kwangu kabisa kabisa. Na hata umeona vile najibu tu ili nyimbo bado iwe kwenye midomo ya watu izungumziwe. Kutengeneza controversy kunafanya project inafika mbali zaidi, kwa sababu huwezi amini, as much as I love positive comments, sio ambazo zinafikisha kitu mbali. Unaona ile negativity ndo ina drive that long, I'm so sorry, that long conversation ya mashabiki, na hiyo ndo inazua controversy ya kufanya nyimbo izue mijadala sehemu tofauti tofauti. Ijumaa zinaachiwa nyimbo nyingi sana za wasanii. Actually wasanii wote nyimbo zetu almost wote.